Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine tena tunaenda kujifunza. Kasimame na sisi katika viwango vya tofauti, kasimame na sisi katika viwango vikubwa, katika jina takatifu lenye nguvu na uwezo la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen. Kuanzia Jumatano nilikuwa naongelea kuhusu mamlaka. Haleluya. Nadhani nitakuwa sijakosea kabisa hapo. Jumatano niliongelea kwamba Bwana ameweka mamlaka ndani ya maisha yetu. Na nikasema mtu yeyote aliye na mamlaka ana utisho. Mtu yeyote mwenye mamlaka anatishia. Anaposimama mbele yako lazima utishike kwamba kuna mtu amesimama mbele yako. Na tukasoma kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia na ule mstari wake wa kwanza, Lakini jana Alhamis nilikuwa naongea kitu kinasema sisi ni funguo, au sisi tunazo funguo. Moja kati ya siku bora sana jana tumejifunza na tumeingia kiundani sana hapo. Haleluya. Sijui kama ulitoka hapa na au kujiona katika vile viwango. Naamini ulitoka hapa ulijiona katika viwango kwamba wewe ni funguo. Wangapi wanasema wao ni funguo? Na kama wewe ni funguo, mafanikio yako unaweza ukajifungulia mwenyewe mafanikio kwenye maisha yako. Na tukasoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wake wa 18. Biblia inasema yoyote mtakayoyafunga duniani basi yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Nikasema wanaweza kufungua ni sisi, sio mitume. Ukaniongezea kidogo mic. Sio mitume, sio kitu kingine, ni sisi. Wakati mwingine tunaamini kwamba kuna watu ambao wanaweza wakatufungulia. Hakuna mtu. Sisi tuna uwezo huo wa kufungua chochote. Hata kama unatoka kwenye familia choka mbaya,
Unaweza ukajifungulia mafanikio. Hujanielewa, tarudia tena. Hata kama unatoka kwa watu ambao hawajawahi fika chuo kikuu. Mimi sikufika chuo wala sikufika form 1, la saba lenyewe la kuungaunga, lakini nina watoto. Mimi nimejaliwa kuwa na watoto wakubwa, nina watoto wakubwa. Haleluya! Kwa sababu Bwana alinipa uzazi mapema. Mtoto wangu wa kwanza ni daktari, wa pili naye amesoma masomo ya daktari, lakini akakimbilia kwenye biashara. Kwa hiyo nina watoto wakubwa ambao wamehitimu chuo. Haleluya! Sijui kama una wivu, hebu punga mkono hapo. Mimi nilishindwa kusoma, lakini watoto wangu wamesoma mpaka chuo na wamesoma kwa viwango vikubwa. Haleluya! Shangilia jina lenye pawa kama unaelewa. Maana yake wewe ni funguo, unaweza ukajifungulia mahali ambapo ndugu zako hawakufika, wewe utafika. Haleluya! Wangapi wanasema watafika? Kama wao walishindwa fika miaka 70, wewe utafika 70 na kuendelea, kwa sababu wewe ni funguo. Lakini nikaongea vitu viwili vya maana sana. Nikasema hiyo funguo inaweza ikadhihirika katika mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaweza tukatumia imani kama funguo. Haleluya. Tunaweza tukatumia imani kama mlango wa hiyo funguo. Cha pili, tunaweza tukatumia maneno ya vinywa vyetu kama funguo. Unatamka vitu vinatokea. Haleluya. Unasema vitu vinatokea, kwa sababu kwa mtu aliyeokoka ana nguvu katika maneno yake. Mtu aliyeokoka ana nguvu katika maneno yake. Ndio maana hutakiwi kuwatamkia watoto wako vibaya, hata kama una hasira ya Kichaga, hata kama una hasira ya Kipare, hata kama una hasira ya Kinyakyusa, hata kama una hasira ya Iringa, usiwatamkie watoto wako maneno mazito, kwa sababu wewe maneno yako yana uzima, maneno yako yana risasi, maneno yako yana uhai, maneno yako yana sumu. Unaweza ukatamka yakatimia. Unaposema ni jinga, ni jinga, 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 maneno yako wewe yana pawa, linaweza likawa jinga dabodabo. Wangapi wanalielewa jioni ya leo? Shangilia jina lenye pawa la Yesu. Lakini nilipenda kuhusu maneno, tuitumie kidogo ile Kinywa litakuwa na nguvu sana hilo andiko tukilisoma kabla sijaenda eneo ninaloenda kusimamia. Hicho ni kipengele cha jana, lakini kina uhai, kinabeba vizuri hicho kipande kwamba kwenye vinywa vyetu uko uzima.
Niombe mtu anisomea. Mtu anisomea.
Mithali 18:21.
Maandiko ya Mungu yanasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake.
Soma tena tusikie kwa sauti hiyo.
Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake.
Nadhani tumeelewa vizuri sasa kwamba kwenye ulimi kuna vitu unaweza ukavitamka na vikatokea. Na sisi wahubiri tuna changamoto moja.
Watu tunaowahubiria wengi hawasomi Biblia. Haleluya. Leo tuna washirika hapa, tukiweka mtihani kukitafuta kitabu cha Habakuki, kuna watu watatoka hapo wamekasirika, maana hajui kitabu cha Habakuki kiko wapi. Na ndio maana lazima turudi tusome tena maneno kuyakazia. Tuna kizazi ambacho kinajua TikTok, Instagram. Yaani kuna watu kimpa simu kama imezingua, saa hiyo hiyo anakurekebishia. Yaani anaweza kaminya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini ukimweleza Bible haelewi hata kitabu cha Esther kinatokea wapi. Haleluya. Ndio maana lazima tukazie hapa kwamba kwenye maandiko ya Bwana yanasema vinywa vyetu vina power. Haleluya. Maneno ya vinywa vyetu yana nguvu. Ukiyatumia hayo maneno kisawasawa, yanaweza yakaleta matokeo kwenye maisha yako. Na maneno ninayosema sio maneno ya nabii fulani, sio maneno ya Chapa, sio maneno ya Samsoni, ni maneno ya kinywa chako wewe, Roda, Esther, Neema, Adelina, wewe Ayubu. Kwa maneno yako ukiwa na Yesu, ukiyaheshimu, ukiyaamini, yana power, yanaweza yakatokea. Kila unachokisema kinaweza kikatokea. Lakini pia kuna Yakobo sura ya 3 mstari wa 10, hatutaisoma hiyo. Lakini pia kuna Mathayo, wale wanaoandika tuna Mathayo 21:19 mpaka 21. Yote haya maneno yanathibitisha nguvu iliyopo katika kinywa cha mtu wa Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yanathibitisha nguvu iliyopo kwenye kinywa cha Jehova. Haya, niende sasa kwenye kipengele cha leo ambacho kinasema ya kwamba mwanadamu na maisha ana uwezo wa kujipatia majibu yake. Kwa nini unaweza kujipatia majibu yake? Kwa sababu wewe umehamishwa. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 12 mpaka wa 16. Wakolosai sura ya kwanza 12 mpaka 16. Wewe umehamishwa, usisome baba, usisome. Lakini pia nataka niongee vipengele vingi kwa sababu Jumapili nitakuwa na somo lingine la msingi sana kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Kwa hiyo nataka nipunguze kidogo uzito ili Jumapili niwe mwepesi, ili kesho niwe mwepesi. Lakini kipengele kingine, kwa nini unaweza ukapata majibu yako? Ni kwa sababu wewe, nimeiandika kwa Kizungu, you are accepted, umepokelewa. Mikono ya Bwana imekupokea. Hata kama ulikotoka ulichafuliwa kiwango chochote ulichoweza kuchafuliwa, lakini baada ya kumpokea Yesu wewe umepokelewa. You are so accepted. Hiyo ni Yohana 10 mstari wa Na 8. Umepokelewa. Nipunguze tena kipengele tena cha tatu kinasema you are inspired. Wewe umevuviwa, una uhai. Haleluya. Nimekupa vipengele vitatu. Cha kwanza umehamishwa. Haleluya. Cha pili umepokelewa. Cha tatu umevuviwa, una uhai ndani. Sasa nianze pale juu. Umehamishwa. Maandiko yake, maana yake umetoka kwenye ufalme wa giza, alafu Mungu amekuhamisha, amekupeleka kwenye ufalme mwingine. Wewe hauko kwenye ufalme wa kushindwa. Wewe umehama mahali ambapo wanashindwa. Wewe umehama mahali ambapo hawawezi. Wewe umehama. Na kinachokupa vigezo sio uwezo wa elimu yako, sio uwezo wa familia yako, sio uwezo wa uchumi wako, ni uwezo wa imani ya Kristo uliyomwamini. Haleluya! Yesu uliyemwamini amekuhamisha. Maana yake jioni ya leo ninaongea na watu waliohamishwa. Umehama wewe, haupo kwenye laana, umetoka wewe. Haupo kwenye kushindwa, umetoka wewe. Hata kama uliachwa na wanaume watatu, lakini maadamu na Yesu, wewe umehamishwa kwenye misingi ya watu wanaoshindwa. Wewe haupo kwenye misingi ya watu walio na mikosi. Wewe haupo, umehamishwa. Maneno kama haya yakiingia kwenye kinywa chako, yakiingia kwenye akili yako, hata kama uliishia darasa la kwanza, ukielewa umehamishwa, ninakuomba hama. Haleluya! Hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Anza kujiona katika viwango vya uhamisho, na yeyote anayehamishwa hatumii gharama yake kuhama. Wafanyakazi wa serikali wakiwa wanahamishwa hawalipii gharama za uhamisho wao, kwa sababu anayewahamisha ni serikali. Sijui kama kuna mtu hapa anasema anahama kwa jina la Yesu, kahame. Nasema ukahame kwenye serikali ya ukoo wako, ukahame kwenye umasikini wa familia yako, ukahame kwenye umasikini wa mizizi yako, ukahame. Majibu ya maisha yako unayo mwenyewe. Wangapi wako tayari? Wanasema pasta, tutahama, pasta, tutahama hapo, hatutaki kukaa, tunataka kuhama. Na mimi nina neema ya Bwana jioni ya leo, utahama kwa jina la Yesu. Kama mzee Nondo niliweza kuhama kwenye maisha ya bangi, na wewe utahama. Nasema utahama, na ukihama utapata viwango vipya. Wangapi wako tayari kupokea viwango vipya? Ukapata viwango vipya, ukawaone marafiki wapya, ukazione njia mpya ambazo hujawahi kuziona, ukazione kwa upya kwenye maisha yako. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Sijui kama anaongea na watu waliohama, sijui kama anaongea na watu wana hasira ya kuhama kwenye maisha ya kukandamizwa, wana hasira ya kuchomoka, wanasema tukai hapo, tunataka kuhama. Hakuna siku nilikasirika wakati naimbisha sifa, niko kanisani naimbisha sifa na Roho ameshuka mwanangu. Na sisi watu wa Mbeya ukitukuta tunaimba hata kama vyombo havipo, yani umeme haupo, tunaimba mwanangu, hautaamini. Yani kila mtu anaimba na kucheza, mwenye kuruka anaruka. Ninaimba katika viwango vikubwa. Ghafla nikamwona baba mwenye nyumba yuko na mke wangu wanaingia kanisani, na nilijua kwa nini amenifuata. Alikuwa ananidai Ninamdai kodi ya nyumba. Sijui kama umewahi kukutana na kadhia kama hiyo. Hapana, inachefua, inaleta kichefuchefu, inakasirisha. Nikatolewa nje, ninahukumiwa mbele ya shemasi na pasta, nimefanya nyumba ya mtu ibada, kwa sababu tulikuwa tunafanyia ibada za nyumbani, tunafanyia pale kwake. Nimeweka na mabenchi kabisa, alafu sijalipa miezi 6. Kwa nini sijalipa miezi 6? Nilikuwa naiba, nimeacha kuiba. Nilikuwa nauza bangi, nimeacha bangi. Nilikuwa nacheza disco, nimeacha. Nilikuwa na kaba, nimeacha kukaba. Hela natoa wapi? Sasa naimba pambio tu, na kanisani hawezi kukupa hela. Nikasema saizi sina hela, lakini nisubirie Jehova atanipa pesa. Akasema kuanzia leo kabebe vyombo vyako utoke kanisa, utoke kwenye nyumba yangu. Na ni kweli nikabeba vyombo. Wakati nabeba vyombo, nikaviambia vile vyombo, leo ninawabeba, lakini marufuku kuanzia leo kuniletea aibu mlioniletea. Ninataka maisha yangu nikajenge nyumba yangu. Mke wangu akauliza, unaongea na nani? Nikasema naongea na vyombo vinanisikia. Mimi sio wa kushindwa kulipa kodi, mimi ni baba mwenye nyumba. Akacheka, akacheka kweli. Lakini leo nina nyumba mjini Mbeya mwanangu, nimepangisha wanafunzi wanakaa kwenye nyumba ya kwangu niliyojenga kwa hela zangu. Why? Kwa sababu nimehamishwa, na kwa sababu nimehamishwa naweza nikahama. Na wewe nataka uhame, hata kama kuna chochote kimegoma kwenye maisha ya babako, kimegoma kwenye maisha ya mamako, kwenye maisha yako, marufuku lazima kikuache, lazima kikuache, lazima kikuachie. Sijui kama una hasira, nataka nipate watu wana hasira hapa, wanasema lazima kikuache.
Kuna vitu vinachafua. Haleluya.
Lakini wewe umehamishwa. Haleluya. Hata kama mama yako aliachika mara 6, wewe umehamishwa. Hata kama baba yako alikuwa anaumwa kifaduro, wewe umehamishwa. Hata kama mama yako alikuwa na laana ya ukoo, wewe umehamishwa. Wakolosai inatuhakikishia kwenda kwenye wingu lingine. Wakolosai inatuhakikishia kwenda kwenye utukufu mwingine. Nataka nione watu hapa wanaosema chapa tunahama. Nasema unahama, utake usitake, unahama. Mandazi yanawekwa amira, hata unga ukatae usikatae utaumuka. Na leo ninakuweka amira, amira ya maneno ya Bwana, ukaumuke kwa jina la Yesu, ukaumuke kwa damu ya Yesu, ukatanuke kwa uwezo wa Jehova. Shangilia jina lenye power la Yesu. Maisha ya kuonewa inatosha, maisha ya kuonewa inatosha. Nasema inatosha, nasema inatosha. Lazima ukahame, kwa sababu Bwana amekusudia kukuhamisha.
Hapana kukaa kama mtu choka. Never. Wewe una Yesu. Wewe una Jesus. Wewe una Yeshua. Wewe una Kiara.
Wewe una Imana. Wewe una Seba. Wewe una nguruwe. Wangapi wanamwelewa Jehova? Lazima akayahamishe maisha yako. Lazima maisha yako yakaione alama ya Jehova Shama. Kuna mahali alama za elimu zinafutika.
Ya kuhubiri jioni ya leo. Ayayaya. Sijui kama kuna Mhehe anahama hapa. Sijui kama kuna Mkinga anahama hapa. Sijui kama kuna Mchaga anahama hapa. Wangapi wanasema wanahama? Kabla tujavuka mwaka, ukahame kwa jina la Yesu. Ukahame kwa damu ya Yesu. Ukahame kwa upako wa Bwana. Ukahame.
Lazima tuhame, lazima tuhame. Na nilikuambia kama unang'ang'ania, kuna washirika wanakuja hapa. Wewe si hutaki kuhama. Kuna washirika wanakuja hapa, watakalia hicho kiti chako.
Utabaki unasema tulijenga kanisa, lakini watakuacha kwa sababu wataenda na moto wa Jehova Shama. Nasema kuna washirika na waona wanakuja hapa, haujawahi waona, watakuja hapa, wataimba tofauti na mnavyoimba. Watakuja hapa, watawashangaza. Ninawaona mashariki, ninawaona magharibi, ninawaona kaskazini, ninawaona kusini. Kama vile ambavyo hukutegemea kuna mhubiri kama Chapa atakanyaga kwenye madhabahu hii. Kuna washirika wanakuja hapa. Nasema kuna washirika wanakuja hapa, kuna wababa wanakuja hapa, kuna vijana wanakuja hapa, watafanya hapa kuwa kanisa lao. Nataka nikuchangamshe, uchangamke, uende na moto watakaokuja nao. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Wangapi wanahama kwenye akili zao? Wangapi wanahama kwenye mioyo yao? Wangapi wanahama kwenye ufahamu wao? Hama.
Kuna washirika watakuja hapa, wanatamani waombe kila siku. Kuna washirika wanakuja hapa, hamtafunga mlango, maana muda wote watataka.
Wawe wanaomba maombi. Yaani kuna washirika wanakuja hapa hawatatulia. Yaani kuna washirika na waona, na mimi nina mafuta ya kitume. Yaani kuna watu na waona wanakuja kwa jina la Yesu. Wanakwaya, mko tayari kuwapokea washirika hao? Wanakuja kuimba kwaya, wataimba katika viwango hamjazoea, wataleta staili hamjazoea, waimbisha sifa, mko tayari? Kuna waimbaji wanakuja na waona, yani watakuwa wanaimba hamjawaimbaga, kwa sababu wakati wa Bwana wa kuhama umefika. Acha tuhame, tumechoka kuwa wanyonge, acha tuhame kwa jina la Yesu. Yani tutahama mpaka viti hivyo tutasogeza hapa, tutasogeza hapa, hapa tutasogeza. Wangapi wako tayari kukaa hapa huko wanasikiliza neno la Bwana? Kwa sababu kuna watu wanakuja na waona watu wanakuja. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye. Wangapi wanapokea neema ya kuhama, neema ya kuhamishwa, neema ya kuhama viwango?
Lazima uhame, hauwezi kaa hapo hapo, never, haiwezekani. Alikuwa mtoto wa Maria
Wakamjua kama seremala, baadaye wakamgundua kama ni mtume, baadaye wakagundua ni mponyaji, baadaye wakagundua ni nuru ya ulimwengu, baadaye wakagundua alikufa akafufuka, baadaye wakagundua ndio yeye mfalme wa wafalme, jiwe kuu la pembeni. Nataka ukahame. Haleluya! Nataka ukahame na utaweza kuhama, kwa sababu wa kukuhamisha yupo. Utaweza kuhama, wa kukuhamisha yupo.
Zamani kabla sijafika kwenye sadaka, lazima nihangaike kutafuta change. Natafuta change, change ya sadaka. Kama una 5,000 Change. Kama una buku una change kebeni kebeni, upate 200 200, ili kila ibada utoe 200 200. Alikuja mhubiri mmoja kutoka Kongo. Mimi ni mtoto wa Mwasota, Mwasota Emmanuel. Alikuja mchungaji mmoja kutoka Kongo, akashika kile kikapu cha sadaka. Yaani mimi nilihisi yule mama amefanya dhambi, alikuwa ni mwanamke. Alimwaga sadaka kanisani, zikamwagwa kwa sababu zilikuwa ni cherechere, zingine zikakimbia zikaenda kujificha kwenye drums, zingine zikajificha kwenye, zingine zinakimbia hazieleweki zinaenda wapi, watoto wanazikimbilia kuziokota. Akasema hizo wanazokimbilia watoto kuokota, acha waokote. Hizo ndio kiwango cha watoto, ndio hela wanazozitaka. Namwangalia baba yangu Mwasota, naona ametulia tu, hatoi mwongozo kwamba pasta usimwage sadaka kanisa. Tulibaki tunoti tuchache, akatuchukua tule tunoti akatuweka kwenye kikapu, akaita watoto Sunday. Sijasahau kutoka siku hiyo. Akaita watoto Sunday, akasema shambulia hela. Wale watoto waliziokota zile hela pasta, waliokota wale watoto. Nikajaribu kuwatishia kwamba Bwana wao wasiokote watoto. Vitoto viliokota, vingine vilijaza humu, vingine humu, vingine viliweka humu, vingine saa hiyo hiyo vikaenda kununua barafu.
Saa hiyo hiyo
Kutoka siku ile nikasema, Mungu, ninahama kutoa sadaka,
ninahama
yaani siwezi nikatoa sadaka ya.
kudharauliwa,
Na nilikuwa nasema hivyo, sina kazi, sina kazi, sina kazi.
kwamba lazima nitatoa hela,
Kwenye akili yangu nilikataa kejeli, na sisi Wanyakyusa hatupendi aibu. Nikakataa kejeli. Mnyakyusa anaweza kwenda kukopa nyama bucha.
kwa sababu kuna mgeni amekuja. Hataki mgeni aondoke aseme nililala na njaa. Mnyakyusa anaweza toa godoro lake akampa mgeni alalie, yeye akalale kwenye mkeka. Tunaogopa kusemwa vibaya na wageni waliokuja nyumbani kwetu. Unaweza ukakopa mchele, watu wanakula mchele na wali, wewe unadaiwa madeni, kumbe hutaki aibu. Nikasema kuanzia leo ninahama. Na niliposema nahama, Jehova kahama na mimi. Nataka kahame na wewe, nataka kahame na wewe, nataka kahame na wewe kwa jina la Yesu. Wangapi wanapokea neema ya kuhama? Neema ya kuhama ikahame na wewe, neema ya kuhama ikahame na pesa zako, neema ya kuhama ikahame na uchumi wako, neema ya kuhama ikahame na akili zako kwa jina la Yesu. Ukapata uwezo wa kuhama kiakili, ukapata uwezo wa kuhama kiufahamu. Ninaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Inawezekana ukahama kwa kibali cha Jehova.
Simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako. Naamini unahama, naamini unahama. Nakimbizana na muda wangu kidogo ule, lakini nimesimamia kwenye kitu kimoja, kuhama. Nataka uhame. Kuna viwango lazima uhame. Mungu akinijalia kesho nitajitahidi tena kufafanua kidogo. Kuna maeneo nataka uhame. Kuna maeneo nataka uonyeshe kwamba you have revival,
Ya kwamba umeamka, una uamsho kisawasawa. Wangapi wamenielewa hapo? Ukihama kwenye mawazo, Mungu anahama na wewe katika ulimwengu wa roho. Ukihama kimatamanio, Mungu anahama na wewe katika ulimwengu wa roho. Ukihama katika haja, Mungu anahama.
Hama na wewe. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ninaamini umenielewa. Ninaamini umenielewa. Baba, katika jina la Yesu, nimewahubiri watoto wako kile ambacho umenipatia wewe katika somo hili. Ninaamini wanahama kwa kibali cha neema yako. Ninaamini wanahama katika ufahamu, wanahama katika mizizi ya laana, wanahama katika mizizi ya unyonge, wanahama katika mizizi ya kukataliwa, katika kibali cha jina takatifu lenye neema na nguvu la Yesu Kristo. Kama ambavyo ninaweza kumhubiri muhuni akaokoka, ndio yale yale mafuta Bwana naweza nikamhubiri mtakatifu
Akapokea neema ya kuhama, akapokea neema ya kuhamishwa, akapokea neema ya kupenya, akapokea neema ya ushindi, akapokea neema ya kuhifadhika, akapokea neema ya kuhama kiuchumi katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto wako, ninawaachilia kwenye neema na utukufu wako. Nikuombe kwa dakika chache, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nahama, ninahama, ninakataa unyonge, ninahama, ninakataa kushindwa, ninahama